Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni wapenzi wa Asha Yummy. Leo tutaangalia viazi vya kuoka ama viazi vya kuchoma na oven pamoja na kuku. Jamani, pishi hili ni tamu, tena ni pishi ambalo ni rahisi kulipika. Kama hujawahi kusubscribe katika hii chaneli yangu, usipitwe na neno lililoandikwa subscribe, na itakuja kengele mbele yako, usiache kuibonyeza ili usipitwe na video zangu nitakazokuwa na posti mara kwa mara. Na Instagram naitwa Asha Yummy, usiache kunifollow. Basi na kuku wangu nimeshamsafisha, nitamtia pilipili manga kijiko kidogo cha chai nimetia. Nimetia na kitunguu saumu pamoja na tangawizi mbichi nimesaga pamoja, kwa hiyo nitaweka hapo kama unavyoona. Nitaweka na chumvi kama unavyoona. Nimetia na limao, kipande cha limao nilikamulia hapo. Sikutia mambo mengi, hivyo tu. Halafu nitachanganya vizuri, halafu nitamfunika kuku wangu aweze kupata kulainika na kuingia viungo. Kama nusu saa nilimweka. Nikachukua viazi vyangu nikavimenya, nikavikatakata na nimetumia style hii hapa kukata. Waweza kukata mwenyewe vyovyote unavyopenda. Kwa hiyo nimevikata vipande vinne kama unavyoona hivyo. Halafu nimechukua na pilipili zangu mbichi nne, lakini wewe unaweza ukachukua mboga mboga zako zozote unazotumia, njegere, ukatumia keroti, ukatumia kila kitu unachotumia wewe, yani ukachanganya vitu ambavyo mwenyewe unapenda. Lakini mimi nimefanya simple sana tu hii. Nimetia na nyanya zangu kama unavyoona, nimetumia nyanya mbili, unaweza ukatumia zaidi wewe mwenyewe unavyopenda katika haya mapishi ya viazi. Kwa hiyo mimi nimetia na kwenye viazi hapo nitatia na pilipili manga baada ya kukatakata hivyo vitu, nitatia na chumvi vile vile kama unavyoona hapo. Nimeweka na binzari nyembamba pia nimetia kijiko kidogo. Halafu nimechukua kitunguu kimoja na nusu, nimevikata mapande mapande kama hivyo, nimechanganya. Halafu nitaweka na mafuta, halafu nitachanganya. Mafuta utatia kidogo tu kwa ajili ya kuweza kuchomeka vizuri hivi viazi vyetu. Yaani hivi viazi mnavyoviona, unaviona viko simple sana, lakini ukishavipika testi yake na utamu wake ndio utakapojua. Kwa yule kuku wangu tayari hapo nitamchanganya vizuri, hapo nitamweka katika staili kama hiyo. Nishawahi kufanya video humo, nilichukua kuku nikamweka kwa juu, lakini huyu leo nimemchanganya humo. Basi nimevichoma na vitamu sana. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu, msiache kulike.